Majanga. Oh.
Kusema kwamba kwa vile sina imani na wewe naruka, kwa sababu wewe ulikubali kufungwa na katiba ya TFF. Kwa hiyo huna imani na TFF, fuata basi utaratibu ambao umewekwa na katiba. Kwa mimi naamini wao kutokuwa na imani na TFF sio kisingizio katiba ya TFF.
My work is easy because
Kwa hiyo hilo ni upande wa kwanza, lakini upande wa pili ni kwamba CAS wenyewe kuna kitu kimoja kwamba wanasikiliza shauri kwa scenario mbili. Ya kwanza ni kama katiba ambayo nani tuseme kwamba kuna CAS yenyewe kuna namna ambavyo katiba imetoa. Kwa mfano katiba, tuseme katiba ya TFF ingekuwa imetoa kwamba panapotokea situation kama hii, na lazima iwe particular, tunaenda CAS, lakini hiyo condition haipo kwenye kesi kama hii, kwenye situation kama hii ambayo tunaiongelea. Hakuna sehemu ambayo inaonekana kwamba mgogoro wa namna hii unaenda CAS. Lakini pia scenario ya pili ni kwamba kama kuna makubaliano, kama pangekuwa na makubaliano kati ya hiyo klabu pamoja na labda TFF, bodi ya ligi na Yanga ambao ndio walioshtakiwa kule, kwamba bana, tunapokuwa na tatizo lolote lile turuke tu, wala tusiende popote pale, tuende moja kwa moja basi. CAS itachukua itachukua mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi. Nje na hapo hawawezi. Umeona? Hawawezi kabisa. Nafikiri ukisoma, nafikiri kuna one of the paragraphs ziko kwenye huo uamuzi wanaeleza wazi kwamba it's either by agreement au imetolewa na statute. Kwa hiyo statute haionyeshi na there was no agreement. Kwa hiyo CAS kama hakuna hiyo, CAS inajivua.
Naam, swali langu la mwisho.
Umeona? CAS inajivua.
Kuna nimeona pia maoni ya watu wanasema kwamba hili swala ni kama CAS hawajalitupa nje, limewekwa pending ili pale ambapo litakwama huku chini lirejewe, yani kama kurevise. Mimi of course najua hilo jambo alipo, lakini ningependa wewe utoe ufafanuzi wa kisheria, wa kitaalamu. Maana mimi si mwanasheria, ni rahisi mtu kudismiss kile ambacho mimi nakijua, kwa sababu mimi sijawahi kukaa kwenye darasa lolote la sheria kama mlivyokaa nyinyi, zaidi ya ujuaji tu wa hapa na pale.
Yesu, mimi of course siwezi kuwa objective kwenye hili kwa sababu nitavuta kwenye hii position ambayo nafikiri ni sahihi, kwa sababu wao wana haki pia ya kuaminisha watu wanaotaka kuamini, kwa sababu kuaminisha watu pengine ni kuwapa ile comfort. Na mpira wetu unaojua una mambo ya comfort, wengine
Yes. Una siasa nyingi
wanahitaji hiyo ndio, lakini pia kuna ile imani ambayo imetukuka kama imani ya kibakteria ya kujichoma moto. So hivyo vitu ninaweza nisiweze kuwashawishi wale, lakini nachotaka kusema ni kwamba walichokuwa wamefuata CAS ni kitu gani? Walikuwa wamefuata CAS yafuatayo: pointi 3 na magoli 3. Na hilo shauri ambalo lilikuwa na pointi 3, magoli 3 na shauri dogo la kwamba mechi isipangwe na nini, hivyo vyote vimeondolewa. Sasa utasemaje kwamba kesi haijaisha? Kesi imeisha, itaanza upya wakileta nyingine. Ona
ambayo mchakato wake unaanza upya kama kesi mpya, including kulipa zile fees upya na kila kitu.
upya exactly. Kwa hiyo shauri litakalokuja ni sio mwendelezo, ni shauri jipya, na litakuwa na conditions tofauti na hili ambalo limefukuzwa, kwa sababu ikienda na conditions zile zile litarudishwa tena. Kwa hiyo mtu aweze kusema kwamba kesi imefukuzwa. Yaani unajua Jeff, sasa kilichobaki hapo baba ni tafsiri ya Kiingereza, hata sio mambo ya kisheria, kwamba the proceedings are terminated. Wanasema imeondolewa kwenye role ya, yani imeondolewa kwenye list ya kesi za CAS, lakini pia na proceedings zimekuwa terminated, na more than that wakasema ada ambayo Yanga wametoa inakuwa forfeited, kwamba sasa kwa mganga akirudi. Kwa hiyo wakisema kwamba hii kesi bado ipo, rudi, sio fanya nini, mimi nafikiri tunarudi kule kule, ni mambo ya kisiasa, ni mambo ya kupeana moyo, kufarijiana, kwamba isionekane kwamba tumepoteza sana na nini, lakini ukweli ni huo kwamba yaliyokuwa yamepelekwa kule hayako.
Selling hope to the hopeless. Nikushukuru sana. Mimi maswali yangu yalikuwa ni hayo tu.
Asante sana, asante sana kwa kutufafanulia na tunakushukuru. Kama tutakuhitaji tutarudi kwako.
Karibu sana Nasibu.
Asante sana Nasibu, utamtafutia na Yanga. Wao ndo walipeleka kesi kule na umemsikia vizuri mwanasheria.
ambaye alikuwa upande wa TFF. Tutamtafuta pia mwanasheria ambaye yuko kati, ambaye alikuwa kwenye hiyo kesi, ambaye atatupa maoni yake ya kisheria zaidi na kile ambacho amekiona baada ya hukumu hiyo kutoka. Rich, umesikia vizuri? Nitaka nimuulize Jemedari, wakati tunazungumza hapa na Magunga, na wewe uliingia pale ukasema bwana ulisoma Kiingereza vizuri na ukawa unahitaji kusema jambo la Kiswahili watu waelewe vizuri. Inawezekana Kiingereza kwenye hukumu imeleta mtanziko kwa watu.
Labda tuambie
Yeah, asante. Hapa kitu cha kwanza ambacho nitakielezea ni ishu ya maombi ya Young Africans kwenye barua yao iliyoenda CAS. Yanga waliomba maombi matatu. Ombi la kwanza, waliomba CAS isimamishe utekelezaji wa uamuzi wa kuahirisha mechi. Lakini ombi la pili,
Yani kwa kifupi waliomba CAS iwalazimishe TFF wasipange mechi upya.
sasa hilo lilikuwa ni ombi la tatu. Kuna kuahirisha, kukubali kuahirisha na kuja I mean ya kwanza ilikuwa ni kusimamisha utekelezaji wa uamuzi wa kuahirisha mechi. Lakini jambo la pili, TPLB na vyombo vingine vizuiwe kupanga tarehe mpya ya mechi hadi rufaa isikilizwe. Jambo la tatu, CAS itoe maagizo mengine yatakayofaa. Lakini Yanga walitoa pia madai yao. Hayo yalikuwa ni maombi. Madai, uamuzi wa kuahirisha ulikuwa wa upendeleo, usiofuata utaratibu na wenye njama. Hayo yalikuwa ni madai sasa. Lakini jambo lingine, wataathirika kifedha, kimahusiano na mataasisi mengine kutokana na heshima waliokuwa nayo. Uamuzi huo unakiuka kanuni za mashindano ya haki. Hayo yalikuwa ni madai. Majibu ya TFF na Simba kutoka kwenye ile barua ambayo tuliipata jana usiku ni kwamba wote walipinga, TFF pamoja na Simba. Wakasema kwamba walisema CAS haina mamlaka ya kusikiliza kesi hii. Lakini jambo lingine, Yanga hawakupitia njia za kawaida za kukata rufaa ndani ya TFF kama ilivyotakiwa na kanuni. Mechi iliahirishwa kwa sababu za usalama na uchunguzi wa madai ya rushwa. Uamuzi huo hauwezi kusimamishwa kwa kuwa tayari ulitekelezwa. Uamuzi wa CAS sasa. CAS walisema kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni, Yanga walipaswa kwanza kukata rufaa kwa kamati ya rufaa ya TFF, lakini pia kwa kuwa hawakufanya hivyo, hawakufuata utaratibu wa kisheria uliopo. Kwa hiyo CAS haina mamlaka ya kusikiliza kesi hii. Matokeo, rufaa ya Yanga imetupiliwa mbali. Kesi imeondolewa rasmi kwenye orodha ya kesi za CAS.
Kesi imeondolewa rasmi kwenye kesi, kwenye orodha.
kwenye orodha.
Kwenye orodha ya kesi.
Ya kesi za CAS. Umemwelewa Magunga?
Na
Nimemwelewa.
Unajua
swali la yes, kidogo tu swali la mwisho nilomuuliza mwanasheria hapa akafafanua kwamba ukishaona neno termination kwamba hiyo kesi haipo tena, na kama itarudi tena basi mchakato utaanza upya including kufanya malipo ya lile shauri
Subiri kamanda. Ndio.
Na kuna kitu wamezuiliwa hapa. Yanga hawatapaswa kulipia gharama yoyote zaidi ya ile ambayo walitoa awali.
Tulipia kwenye
na kesi imeisha. Mwanzo si wakati wanafungua kesi walilipia. Kwa hiyo hawapaswi kulipia tena kitu chochote. Yaani ile ile ya awali inatosha. Si kesi imeisha.
kwenye kesi hii. Lakini wakirudi tena
Ndio.
Watatoa upya
Sasa hizo si obviously Jeff, unapofungua kesi mpya utalipa tena tu.
na gharama mpya zingine.
Hakutakuwa na kesi hii tena.
unajua mimi nimesema hivi makusudi kwa sababu kuna wasikilizaji wetu wameanza kupitishiana propaganda.
Unajua ni kama darasani tu. Mwalimu akishafundisha watu wengine wataelewa, wengine wataacha, wengine watamuuliza mwenzie, bwana mwalimu alisemaje hapa?
Kuna wengine wataenda tuition.
Ndio mwingine utatoka hapo tena tuition utaenda kufundishwa kile kile kile. Na huko tuition bado utakuwa uelewi vile. Unaelewa vizuri? Sasa ukitaka kila mtu tutamweza, hatuwezi. Mimi nataka kusema mwanzo nifikiri Magunga anataka anarudia yani.
kwa
Kwa kweli nilianza kuwa huyu Magunga vipi tena bwana anarudia rudia. Lakini nimekuja kujifunza kitu kwa Magunga. Amesimplify kitu kikubwa alichozungumza Majembe. Yeye amekiweka kwenye lugha rahisi ya Kiswahili.
Amekisummarize.
Vizuri kabisa. Nafikiri kama hujamuelewa Magunga hapa, sasa wewe ndo wale ambao hata tukikupeleka tuition bado unabaki pale pale. Unanielewa? Sasa mimi kwa eneo moja ambalo amelizungumza mwanasheria na Jeff alikuwa analisema hapa kutokana na lile andiko. Mimi sijui hapa mimi na mimi ndo katika wale wale.
Wale wale.
Nimependa mwanasheria amesema kuna kitu kilichobaki. Kilichobaki ni Ni kutafsiri Kiingereza na wala sio sheria tena.
Yeah.
Sheria imemaliza.
Sheria imemaliza tayari.
Sikiliza, huyu amesema kuhusu termination. Kipengele cha 33 katika ile hukumu. Mimi nitazungumza kwa kama ilivyoandikwa kwa lugha ya bibi.
Ndio.
In the light of the above, comma, the appeal filed by Young African Sports Club shall be deemed withdrawn and the procedure CAS 2025/A/11298 Young African Sports Club versus Tanzania Football Federation and Tanzania Premier League Board and Simba Sports Club shall be terminated and deleted from the CAS roll.
Wametumia mpaka neno deleted.
Manake hapo ni
Maana terminated ilikuwa haitoshi.
Ndio alosema mwanasheria kwamba imekuwa terminated na deleted from the CAS roll. Sasa hapa sasa ndio watu wanaposhindwa kujua kwamba hii kesi imefutwa na imeondolewa moja kwa moja kwenye orodha ya kesi za CAS.
Hawa watu wa kasi kwa nini wanatumia lugha ngumu na
Ili jambo limekwisha kule.
ile terminated ingetosha.
Na ukisoma juu yake tu hapa ndio hapo mambo mengine kwa mfano namba 31, therefore imeanza, the deputy president finds that the proper channel for the appellant's appeal is before the Tanzania Football Federation Appeals Committee. So, and the appellant failed to exhaust all internal legal remedies as required by Article R35 of the Code.
Kazumari, tunaye mwanasheria wa Simba.
Yupi?
Mwanasheria wa Simba Hosea.
Anazungumzia
Simba na wenyewe wapo kumbe.
Simba walikuwepo kwa ina wao walikuwa.
Simba na TFF ndio walipinga.
Simba Hosea, habari za asubuhi?
Karibu shehe, karibu.
Salama isi habari.
Nzuri, unatupata vizuri eh?
Nawapata.
Tuko na wewe live na wewe ni moja ya watu ambao walikuwepo kuiwakilisha Simba kwenye kesi hii ambayo hukumu yake imetolewa, na pengine tungetamani kusikia kutoka kwako nini madai makubwa zaidi ambayo yalikuwa yanawahusisheni ninyi kwa upande wenu kama Simba, na nini ambacho kimefanyika kwenye kesi hii kwa upande wenu ambao mpaka sasa tunaona hukumu yake imeshatolewa na CAS na kufutwa kabisa kwenye orodha za kesi mbalimbali huko CAS.
Okay. Actually madai ya Yanga yalikuwa ni mengi, lakini in essence walikuwa wanaomba pointi 3 dhidi ya Simba na magoli 3.
Ndio.
Hilo ndilo lilikuwa dai kubwa dhidi ya Simba, na pia walikuwa wanaomba walipwe fidia, nafikiri ni milioni 500 pamoja na walipwe Yanga fidia ya milioni 500 ambayo
Ndio. Mlipo walipe Simba. Walipwe Yanga kwa na, yani Simba ndio walipe ama Simba na mamlaka?
Simba pamoja na mamlaka, kwa sababu walitushtaki kwa pamoja.
Okay.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga. Oh.